Basi kichwa chetu cha somo ni kwamba alama au chapa ya mnyama.
Så tegn eller emne for det her konference, det er uhyrets tegn.
Na hapo tusome katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana
Og vi læser Johannes åbenbaring,
sura yake ya 13 na versi yake ya 16 hadi 18.
den 13. kapitel, vers 16 til og med 18.
Mmoja tusomee.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Ufunuo wa Yohana sura yake ya 13 aya ya 16 hadi 18, ama Apocalypse chapitre 13 du 16e au 18e verset.
Ndio.
Tusome katika jina la Yesu Kristo. Biblia neno la Mungu linasema hivi: naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. 17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Amen.
Amen.
Amen. Bwana tusaidie sana.
Må Gud hjælpe os rigtig meget.
Bwana tusaidie mara.
Må Gud hjælpe os.
Mbona sisikie sauti za watu wanaitikia amen?
Jeg kan ikke svare mig ikke noget.
Je, ampendi Bwana awasaidie?
Vil I ikke ønske, at Gud skal hjælpe jer?
Kwa haya ambao tumeyasoma hapa,
For det, som jeg lige læst.
lazima tuseme Bwana atusaidie,
Vi skal sige, at Gud skal hjælpe os.
kwa sababu ni mambo makubwa.
Fordi det er noget tungt stof.
Kitabu hichi ambacho tumekisoma cha Ufunuo,
Det skrift, som jeg lige læste, åbenbaringen.
tunakuwa na zoezi sana ya kusema Ufunuo wa Yohana,
Man siger Johannes åbenbaring ofte.
lakini kikawaida kitabu hichi
Men det her skrift,
kinaitwa ni Ufunuo wa Yesu Kristo.
det er Jesus åbenbaring.
Maana aliyofunuliwa katika kitabu hichi sio Yohana bali ni Yesu Kristo ndiye alifunuliwa.
Fordi det er Jesus, der åbenbarer de her ord til Johannes.
Yohana aliona maono tu, lakini ambacho alifunuliwa alikuwa anafunuliwa juu ya Yesu Kristo.
Johannes han kun så vision. Men det er Jesus, der åbenbarer det til ham form.
Na kitabu hichi
Og det her kapitel, den her bog,
kimeandikwa na Yohana.
den er skrevet af Johannes.
Huyu Yohana ni mwanafunzi, alikuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo.
Og Johannes var en disciple for Jesus.
Na alikuwa ni mwana wa Zebedayo.
Og han var barn af Zebedæus.
Kuna watu wengine wanasema ya kwamba alikuwa mdogo wa Yesu wa kuzaliwa tumbo moja,
Og der er nogen, der sagde, at han var lillebror til Jesus.
lakini sivyo, alikuwa ni mwana wa Zebedayo.
Men han var Zebedæus søn.
Na mahali kitabu hichi kilipoandikiwa
Og stedet, hvor det her bog blev skrevet,
ni mahali ambapo panaitwa kisanga cha Patmos.
det var øen Patmos ø.
Kile kisanga cha Patmos kilikuwa katika bahari ya Mediterania,
Det Patmos ø. Det var inde i Mediterranean havet.
sehemu ya Efeso kukabiliana katika Uturuki.
Det er ved siden af Efeser og Tyrkiet.
Ndipo mahali ambapo kisanga kile kilipokuwa.
Det er der, hvor Patmos øen befinder sig.
Na Yohana alikuwa mahali pale, alikuwa amefungwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo.
Og Johannes befandt sig på det sted i fangenskab på grund af Jesus Kristus.
Mahali pale palikuwa pabaya sana na pagumu sana.
Og det sted der, det var virkelig vanskeligt, det var virkelig svært.
Yaani alikuwa amefungwa ili afie pale.
Det var meningen, at han skulle dø på de øer der.
Hatutazungumza sana juu ya hiyo introduction,
Vi skal ikke tale så meget om det,
maana hatufundishi kuhusu kitabu tu cha Ufunuo.
for vi underviser os kun om bogen åbenbaringen. Nej.
Na hichi kitabu kinagawanyika kwa sehemu kubwa tatu.
Og det her bog, den er delt i tre store dele.
Sehemu kubwa tatu.
Tre store dele.
Kama ukisoma katika Yohana, katika hichi kitabu cha Ufunuo wa Yohana
Hvis man læser Johannes åbenbaring
sura yake ya kwanza na versi yake ya 19,
i første kapitel og i tid af vers 19,
utaziona hizo sehemu tatu.
så der kan du læse de tre dele, som åbenbaringen er delt i.
Yohana anaambiwa aandike juu ya mambo yaliyopita,
Johannes skal skrive for de ting, som er foregik.
na akaambiwa aandike juu ya mambo yaliyo sasa, na akaambiwa aandike juu ya mambo yatakayokuja nyuma ya haya.
Og han skal skrive for nutiden. Og så skal han så skrive for fremtiden.
Nani atatusomea sura hiyo ili tuone?
Hvem kan læse de steder for os?
Sura ya kwanza na aya yake ya 19.
Sura ya kwanza verse ya 19.
Johannes åbenbaring, det første kapitel, vers 19.
Apocalypse chapitre 1 19e verset, ama Ufunuo wa Yohana 1:19 Kiswahili ya Kongo. Biblia neno la Mungu linasema hivi: basi Andike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo.
Amen. Ndiyo.
Amen.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Må Herrens navn være priset.
Yohana anaambiwa aandike mambo yale aliyoyaona.
At Johannes får at vide, at han skal skrive ned på det, som han har set.
Yale mambo aliyoyaona ndiyo mambo yaliyopita.
Det, som var allerede foregår.
Watu wengine wanafikiri ya kwamba mambo hayo yaliyopita,
Nogle tror, at det er i fortiden,
ya kwamba Yohana alifunuliwa mambo ya Agano la Kale.
at han fik at vide noget, der foregik i Gamle Testamentet.
Lakini hapana.
Nej.
Hayo mambo yaliyopita ambayo aliyoyaona ilikuwa ni ono la mwana wa mtu.
Men det, som han fik at åbenbare om det, der var fortiden, det var åbenbaring om en menneskesøn.
Kama tunasema ono la mwana wa mtu, yaani ono la Yesu Kristo.
Det vil sige, det var menneskesønnens vision.
Akafunuliwa namna gani Yesu Kristo alivyo.
Han blev åbenbaret, hvordan menneskesøn Jesus Kristus var.
Na sehemu hiyo ya kwanza ni sura ya kwanza tu ya kitabu cha Ufunuo.
Og de første del, det er kun det første kapitel.
Tuko pamoja wana wa Mungu?
Er vi sammen?
Na sehemu ya pili ya hichi kitabu cha Ufunuo
Og den anden del af åbenbaringen, bog, det er nutiden, ting der sker nu.
ni mambo yaliyo sasa. Mambo yaliyo sasa ndio yale ambayo ameambiwa pale ya kwamba andika mambo yaliyo sasa.
Det er nuet. At han skulle nedskrive det nutid nu, de ting der sker nu.
Hayo mambo yaliyo sasa ni ono kwa makanisa saba ya Asia ndogo.
Det der er nu. Og det var til de syv mindet til Asien.
Na ndio muda huu ambao tuko nao.
Og det der de tid, vi lever i nu.
Tuko katika muda wa mambo yaliyo sasa,
Vi lever i nuet, vi lever i nutiden.
ambao ni muda Yohana aliuona kwa ajili ya makanisa saba ya Asia ndogo, na huu wote muda bado tungali muda wa kanisa.
Der hvor Johannes han fik synge om de ting, som der vil ske nu, og tiden der var til mindet stadig.
Kwa hiyo tuko katika muda wa mambo yaliyo sasa, maana bado kanisa halijanyakuliwa.
Så vi lever i nuet, det vil sige før mindet bliver taget op.
Na hayo mambo yaliyo sasa ni sura ya pili na sura ya tatu ya kitabu cha Ufunuo.
Og de ting, der sker nu, de anden kapitel og tredje kapitel kun.
Kama tuko tunazungumza hivi ni kwa sababu watu wanapokuwa wanasoma kitabu cha Ufunuo wasiwe wanafanya confusion au kujichanganya.
Hvis vi siger det, så når man læser åbenbaringen, så man skal ikke forvirre sig selv, så man forstår det.
Maana hapo ndo kuna kuaga ugumu wa kuelewa kitabu cha Ufunuo.
Fordi der, hvor der ligger sværhed at forstå åbenbaringsbog,
Ni kuchanganya, kuchukua mambo ya huku kuyaweka huku, ya huku kuyaweka huku.
det er, at man blander ting fra fortiden til nutid og senere hen til nu.
Kwa hiyo unaposoma sura ya pili na sura ya tatu ya kitabu cha Ufunuo, jua ya kwamba uko unasoma mambo yaliyo sasa.
Så når du læser anden kapitel og tredje kapitel af åbenbaringen, så videre at du læser i nuet, ting der sker nu.
Na sehemu yake ya tatu
Og det tredje del af bogen,
ni mambo yatakayokuja nyuma ya haya.
det er det, der kommer til at ske senere hen.
Kama Biblia inasema itakuja nyuma ya haya,
Hvis Bibelen siger, at det, der vil ske senere,
yaani itakuja nyuma ya kanisa,
det vil sige det, der vil ske efter mindet bliver taget op.
nyuma ya muda wa kanisa.
Efter mindets tid.
Tuko pamoja wana wa Mungu?
Er vi sammen?
Na hiyo ni sura ya 4 mpaka sura ya 22.
Og det er fra 4. kapitel til 22. kapitel.
Sura ya 4 mpaka sura ya 22.
Og det er fra 4. kapitel til og med 22.
Kama unasoma kitabu cha Ufunuo sura yake ya 4 kuendelea mpaka sura ya 22 ndiyo sura ya mwisho ya kitabu cha Ufunuo.
kapitel. Og når du læser åbenbaringsbog, den 4. kapitel, og fremad til 22. kapitel, og det er den sidste kapitel i åbenbaringen.
Jua ya kwamba hayo mambo yote yenye kuwa mle si mambo ya sasa, ni mambo yatakayokuja nyuma baada ya kanisa.
Så vær klar over, at det du læser, de ting, der vil ske nu, det er noget, der vil ske efter mindet er blevet taget op.
Jina la Bwana libarikiwe.
Må Herrens navn være priset.
Maana ninaamini ya kwamba
Fordi jeg tror på,
sisi wamoja baada ya mambo yatakayokuja tutakuwa tayari tuko mbinguni.
at efter de ting, der vil ske senere, så er vi alle, nu er jeg også ikke her længere.
Ninaamini hiyo.
Det tror jeg på.
Maana Biblia inasema ya kwamba roho yangu na roho wa Mungu vinashuhudia.
For Bibelen siger, at mit egen hjerte og Guds hjerte, Gud selv er vidner for det.
Nani ambaye roho yake haishuhudii matendo anayoyatenda?
Hvem kan ikke vidne for sine egne handlinger?
Kila mtu roho yake inafahamu.
Du er selv vidne over dine egne handlinger.
Kwa hiyo sura hii ambayo tumeisoma,
For de kapitler, vi læser, det 3.
sura ya 13,
13. kapitel,
iko katika mambo yatakayokuja baadaye.
det omhandler ting, der vil ske senere hen.
Iko katika mambo yatakayokuja baadaye.
Det omhandler ting, der vil ske senere i tiden.
Tuko pamoja wana wa Mungu?
Er vi sammen?
Bwana Yesu atusaidie sana.
Må Herre Jesus hjælpe os.
Kwa hiyo tujue ya kwamba baada ya kanisa kunyakuliwa, hii ambayo tunaisoma chapa ya mnyama
Så hvis efter kirken er blevet taget op, de tegn for uhyre,
itafanya kazi kwa amri na kwa shurti dunia nzima na kwa kila mtu.
Og der vil kunne fungere for alle i hele verden.
Lakini itakuwa baada ya kanisa.
Men det vil ske efter kirken.
Kama hata amri ikitolewa leo, kama itatolewa leo jioni,
Og hvis der kommer en regler i dag og i dag aften,
mimi ninaamini leo kabla hiyo saa haijafikia nitakuwa nimenyakuliwa.
så jeg tror på, at selv før tiden kommer, så vil jeg være taget op.
Kwa sababu ndivyo jinsi ilivyo.
Fordi sådan er det.
Siwezi kuogopa, lakini lazima nifahamu inaenda vipi na mambo yako namna gani.
For jeg frygter intet. Men jeg skal forstå, hvordan tingene er. Hvordan ting foregår. Jeg skal forstå det.
Bwana Yesu natusaidie sana.
Og Jesus hjælper os.
Ndivyo jinsi ilivyo, wana wa Mungu.
Fordi sådan tingene er.
Lakini tatizo kidogo ni kwa sababu wana wa Mungu hatuna zoezi ya kuandika mambo.
Men problemet er, at Guds børn, vi lærer ikke at tage notater.
Hiyo inatufanya kuwa wamaskini wa kufahamu.
Det gør os til at være fattige i forståelse, i indsigt.
Na kwa ajili ya kuto kufahamu, Biblia inasema ya kwamba tunakosa.
På grund af mangel af indsigt, så taber vi.
Wangapi wanaandika mahali hapa?
Hvor mange af jer tager notater?
Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana.
Må Gud jeg velsigne jer.
Nitawaambia kitu moja lakini nisinge nikisema.
Jeg fortæller en ting, som jeg ikke burde have sagt.
Lakini napenda kukupa moyo tu.
Jeg siger bare på grund af hjertet.
Mimi huduma yangu ya kufundisha
Min undervisningstjeneste,
niliipata na kuhakikishiwa katika mkutano kama huu.
jeg fik det at vide i sådan en konference, i sådan en forsamling.
Nilitembea mahali nikawa na waraka wa kurudi,
Jeg har vandret mange steder, og jeg har snakket med mange, og så kom jeg hjem, og så blev jeg syg.
nikapigwa na ugonjwa, nikapewa barua ambayo kakaangu alikuwa ametuma kutoka Nairobi.
Og så fik jeg et brev fra min bror.
Kumbe wakati napigwa na ugonjwa ni kiziwizi cha kwamba nisirudi tena nyumbani kwangu.
Så imens jeg var syg, så det var en forhindring, så jeg skulle ikke vende tilbage til hende.
Bado nilikuwa mdogo, karibuni na miaka 20.
Jeg var stadigvæk 20 år gammel på det tidspunkt.
Alafu kukaandaliwa semina ya eschatology.
Og så blev der undervist om de sidste tider i en seminar.
Kuna eschatology moja, yule mwalimu paka hivi namtafutaga simpatagi.
Der var en underviser, som jeg har lidt efter, jeg ikke kunne finde ham.
Sasa nikatoka kwenye nilikuwa na ugonjwa wote nikaenda mpaka pale kwenye semina.
Og så tog jeg hjem fra med min svaghedssygdom, så gik jeg hen til seminar.
Nilipokuwa kwenye kiti kama hivi, ile barua ya kakangu nilikuwa nayo mfukoni.
Og mens jeg sad der på stolen, og jeg havde brev fra min bror i lommen, så kom der en mand imod mig, og jeg kendte ikke personen.
Niliona mtu anakuja, sikumjua huyo mtu. Akaniambia ya kwamba Apalale, chukua bike na karatasi waandika hayo mafundisho,
Og så sagde han til mig, Apalale, og så sagde han til mig, tag og noter dig af det her undervisning.
kwa sababu siku moja utayafundisha.
For det en dag, der kommer du til at undervise om det samme ting.
Moja kwa moja nikachukua ile karatasi yangu, ile barua, nikawa ninaandika yale mafundisho.
Og så tog jeg det brev, som jeg havde, og så skrev jeg under på bagsiden.
Hiyo semina ilikuwa ya siku 3.
Seminaret, den var 3 dage.
Na ilipokwisha ugonjwa wangu ukapona, nikarudi nyumbani.
Og efter den seminar blev jeg helbredt. Og så vendte jeg hjem igen.
Na tangu hapo nikaanza kujisikia hamu ya kufundisha kitabu cha Ufunuo.
Og fra den dag, så fik jeg lyst til at kunne prædikere om åbenbaring.
Na ninakwambia mpaka sasa kitabu cha Ufunuo ninakifundisha hata mashule za theology.
Og så selvom i dag jeg underviser om åbenbaring selv teologi.
Huo ni muujiza wa Mungu.
For det var Guds under.
Ni muujiza wa Mungu.
Det er Guds under.
Kuna wakati tunakutana na watu wamesoma theology, wa docteur, wa licencié,
For der er nogle gange, hvor vi møder med teologi, der har læst teologi, men de kan ikke undervise i åbenbaring.
lakini wanasema hawawezi kukifundisha. Hawawezi kukifundisha.
De kan ikke undervise i åbenbaring.
Maana kina mambo magumu ndani yake.
Fordi åbenbaring, det er så tungt.
Kati yenu kuna wale wengine ambao wanaweza kuwa wananifahamu.
For der er nogle af jer, der kender mig måske.
Ninasema hivi kwa ajili ya kukupa moyo wa kuandika mambo.
Jeg siger det så, at du kan have den lyst, der kunne tage notater.
Yanaweza kukusaidia.
De vil kunne hjælpe dig.
Hiyo ilikuwa ni kukupa moyo tu.
Det er bare mig at opmuntre dig.
Basi acha tuendelee na somo letu.
Lad os fortsætte med vores undervisning.
Acha tuendelee na somo letu.
Lad os fortsætte med vores undervisning.
Bwana ni mwema sana, wana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Basi tunasema ya kwamba tunazungumza juu ya alama au chapa ya mnyama.
Vores tema, det er at mærke og uhyre.
Alama ni nini?
Et mærke, hvad er det?
Alama ni chapa
Et mærke, det er sådan et tegn, som er lavet, der er på en eller anden ting.
inayowekwa kwenye kitu fulani
Et tegn, som er indskrevet på en ting,
au kiumbe fulani
eller en genstand, eller en dyr, eller en person,
au kwenye mtu au mahali fulani.
eller på et væsen, eller på en ejendom.
Hiyo ndiyo inakuwa alama,
Det er det, der er et tegn.
na inawekwa kwa sababu
Og formålet med det tegn der,
ya kukamilisha kile kitu au kufahamisha kile kitu ya kwamba ni kitu cha mtu fulani au ni kitu fulani.
det er at kunne give ejendomsret, det er at kunne genkende de her ting tilhører hvem.
Hiyo ndiyo inaitwa alama au chapa.
Det er det, der er mærket eller et tegn.
Mfano, kila kanisa ina alama yake, si ndio?
Enhver kirke har sit eget tegn, har sit eget mærke, som kunne genkende sig, at det her, det tilhører den kirke.
Ya kutambulisha kwamba hii ni kanisa fulani. Kuna kanisa la Pentecost Holiness lina alama ya Biblia na Roho anashuka.
Og der er Pentecost, hvor det har sat et logo, hvor der er Bibel og ånden kommer ned over det.
Kwa hiyo mtu akiona anaona kwamba hiyo ni Pentecost Holiness Church.
Og så snart man ser de logo der, så ved man, at det er Pentecost kirke.
Kanisa la CEPAC lina alama gani?
CEPAC har også deres egen logo, kan man sige.
Hakuna wa CEPAC hapa wafahamu.
Er der ikke nogen fra CEPAC her?
Ni vile vile tu. Lina msalaba.
De har et kors.
Ndio. Kila kanisa linakuwa na alama yake pia.
Hver kirken har sin egen logo eller mærke.
Kwa hiyo kupitia alama au chapa
Så fra et mærke eller et logo,
tunakwenda kufahamu ya kwamba hiki kitu au huyu mtu au mahali hapa ni pa fulani.
så kan man genkende.